Hayo yamebainishwa na afisa elimu sekondari wilayani humo Bi Mary Chakupewa wakati akiwasilisha taarifa ya takwimu za mimba za utotoni kwa shule za sekondari kwenye kikao cha uzinduzi wa mradi wa kuboresha afya na ustawi wa mabinti Reproductive Equity Strategy Tanzania REST unaotarajiwa kutekelezwa ndani ya miaka 2.
Kutokana na hali hii inaonyesha namna gani hali ya mimba inavyopungua kulingana na hamasa inayotolewa na viongozi kupitia kwenye taasisi na mashirika mbalimbali kama hivi. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru na kuwapongeza pia kama REST nao watafanya kama hiki kinachofanyika, maana yake upungufu utaendelea. Na sisi tunatamani watoto wanaoanza shule ya sekondari wa kike wamalize elimu ya sekondari ili waweze kufikia malengo na matarajio katika maisha yao. Kwa mwaka 2020 kati ya mimba 39, mimba 11 zilipatikana shule ya sekondari Kigwe. Hii ndiyo iliyoongoza kwa kuwa na watoto wengi waliopata mimba kwa mwaka 2020. Changamoto kubwa zinazowakabili watoto wetu katika suala hili, kwanza ni umbali kutoka shule ya sekondari ilipo na kwenda kwenye kituo cha kujifunzia. Kata moja unakuta na sekondari moja yenye vijiji zaidi ya kimoja. Kwa hiyo wanafunzi wengine wanalazimika kutembea kila siku kwenda na kurudi, au wengine wanatafuta mahali pa kupanga. Katika mazingira kama hayo na ugumu walionao, wanakuta wanapambana na changamoto hizi, kupewa lifti kwa mfano za pikipiki au aina yoyote ya usafiri unaopatikana pale kwa ajili ya kurahisisha. Lakini pia kwa sababu shule hazina hosteli, ni sababu nyingine ya pili ya msingi inayofanya watoto hawa wapate ujauzito.
Winnie Mwime ni meneja miradi wa DSW Tanzania, anaeleza njia zitakazotumika kufikia malengo ya mradi huo, huku Charles Ruben ambaye ni meneja miradi kutoka taasisi ya maendeleo ya vijana mkoa wa Dodoma Doyodo akizitaja kata ambazo mradi huo utatekelezwa.
Hawa vijana wanajengewa uwezo kwenye makundi makuu matatu. Kwanza kwenye mambo ya namna ambavyo wanaweza wakafanya hizi shughuli zao za uragibishi, lakini pia tunawajengea uwezo kwenye mambo ya afya ya uzazi, tunawajengea uwezo kwenye masuala ya kiuchumi, lakini pia tunawajengea uwezo kwenye masuala ya uongozi.
Katika wilaya ya Bahi, mradi wetu unatekelezwa katika kata tano. Kuna kata ya Bahi, kuna ambayo ni hapa mjini, na nafikiri kwenye takwimu pia tumeona ni ya pili kwa masuala ya mimba za utotoni. Kwa hiyo ni changamoto kwa sababu ipo mjini vile vile na population ni kubwa, kwa hiyo changamoto ndio maana pia inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo sio kijijini tu kuna changamoto, hata mjini pia changamoto hizi zipo kwa ukubwa wake. Lakini kuna kata ya Mundemu ambayo pia nafikiri tuliona pia na changamoto, kuna kata ya Mpamantwa, kuna kata ya Ibiwa pamoja na kata ya Kigwe pamoja na vijiji vyake.
Awali akizindua mradi huo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bahi Bwana William Mpangala akabainisha namna gani mradi huo utasaidia kupunguza tatizo la mimba za utotoni, huku baadhi ya wadau mbalimbali waliohudhuria wakieleza furaha yao iliyojawa na matumaini makubwa.
Tunaamini katika hii miaka 2, na hasa mmeamua kupitia kwenye mashule, hili imenifurahisha kwa sababu kule ndo kunakoanza kujenga elimu ya msingi katika maisha. Kwa hiyo itatusaidia sana katika wilaya yetu ya Bahi.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.